Now, minority communities in Migori County, including the Kuria and Suba groups, were left stranded at the county commissioner's office after their planned transport failed to materialize. The group was scheduled to travel to Bomas of Kenya to mark the International Minorities and Marginalized Rights Day. Matiko Jonathan, a community leader, blamed the county commissioner's office for failing to organize the necessary transport logistics as promised.
Ilikuwa ni kwamba tusafiri jana, serikali yenyewe haijatupatia mwafaka mzuri. Tumeshindwa jinsi walijipanga kwa kutokutupatia nani usafiri. Tumekaa hapa kuanzia jana, ilikuwa saa 4 turipoti saa 4 jana mpaka leo hii.
Kufika hapa tunaambiwa ngoja gari inakuja saa 12. Kufika saa 12 hakuna gari, tunaambiwa ngoja saa 2. Kufika saa 2 tunaambiwa hakuna mafuta. Imebidi tulale hapa chini, hakuna cha kukula, tumelala na njaa. Hata saa hii wazee wanatetemeka, hata mimi saa hii natetemeka kwa tumbo, sijakula.
Tuliokuja hapa jana saa 12, kwa maana tuliwaambiwa tukuje hapa saa 12 tunachukua gari kwenda Nairobi, na tumengoja gari mpaka leo, sijui tarehe 17 hatujapata gari hiyo, sijui mafuta, sijui Isibania, gari kutoka Isibania, sijui hata dereva ya hiyo gari anangoja mafuta. Mafuta hiyo ni nani alikuwa anatoa hiyo mafuta?
We'll take another short break, and when we are back, we'll have Kelly Boss with the business news. Stay tuned.